Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zetu wafuatiliwaji wa historia hii ya madhhab ya Ahli al-Haqi wal Istiqama al-Ibadhiya, tunaona kwamba wakati wa zama za al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karim at-Tamimi, wanafunzi walitoka kuelekea sehemu mbalimbali kwenda kuanzisha dola. Wapo walioelekea Maghrib na wako walioelekea Yaman na wako walioelekea Oman. Hawa waliokwenda kuanzisha dola walikuwa wanahitaji mauna, walitaka msaada, lakini pia walihitaji wanachuoni, pia walihitaji rijal wa kuweza kusimama pamoja nao. Kwa hivyo al-Imam Abu Ubaida na al-Imam Rabi' ibn Habib, kazi yao katika wakati huu ilikuwa ni kuwaleta watu pamoja na kuchukua mali pamoja na kupeleka vitabu na wanachuoni. Na kwa ajili hivyo markazi ya Basra baada ya al-Imam Rabi' ibn Habibi kufariki, ikawa kiada yake imehamishwa tayari, imetoka katika mji wa Basra na imeelekea katika mji wa Yemen, na imeelekea katika mji wa Oman, na imeelekea katika mji wa Maghrib ambapo ni Libya. Huko kwa nini? Kwa sababu tayari kulikuwa kuna viongozi ambao walikuwa wameshachukua experience tayari kutoka kwa al-Imamu Abu Ubaida na ambao walikuwa na thika na sila kamil na al-Imamu Rabi' ibn Habibi. Miongoni mwao walikuwepo ambao waliosoma pamoja naye, miongoni mwao wapo waliokuwepo ni wanafunzi wake al-Imamu Rabi' ibn Habibi al-Farahidi. Kwa hivyo markazi ya Basra ilikwisha baada ya kumalizika kwa al-Imam Ar-Rabi' ibn Habib. Alipofariki al-Imam Rabi' ibn Habib, baada ya kufariki kwake tu tayari markazi ile ikahama ikaelekea katika miji hii ambayo ilifunguliwa, na huko nashati ya Ahlul Haqi wal Istiqama ikachukua haizi kubwa, tayari ikaenea kwa watu mbalimbali, ikawa imefika katika mji wa Makka, mji wa Madina, na ikawa imefika katika mji wa Basra wenyewe kama ilivyokuwa mwanzo, ikafika katika nchi ya Misri, ikafika katika nchi ya Algeria, ikafika katika nchi zote ambazo zilizokuwa karibu. Na kutokana na jitihada hizi pia madhhabi hii pia ikaenea katika maeneo ya mbali. Na inshallah katika halakati zitakazokuja tutatazama katika hali za uimamu wa aina mbili, uimamu wa dola na uimamu wa ilmu, ambao wote ulikuwa pamoja katika kuiendeleza madhhabi ya Ahlul Haqi wal Istiqama. Barakallahu fikum.